Mbali sana, mbali sana, kwa sababu huyu jamaa amekubali kufungua moyo, lakini sisi tukikuja hapa tunafanya siasa yenye haina faida kwetu, na hizo ndio kitu ambayo inatuumiza kama wananchi. Kwa sababu gani? Unapata huyu jamaa amejifungua roho akisema kwamba ID ile ambayo tunatangazwa na William Ruto kuna njama fiche, njama fiche kwamba wale wakimbizi wapewe ID na wakikataa kupigia serikali wahamishwe wapeleke Somalia.
How?
Ambao kama huyu jamaa ambaye ni msalama angejifungua roho, hii kitu haingejulikana. So sometimes lazima tupee pia vijana ambao wanakuja wako na idea tofauti, wako na kitu ambao wamejua ambao sisi sijui. So Mkenya, narudia, your life in danger. Wewe kama mwananchi, taifa letu ya taifa la Kenya, ya kwamba angalia Mheshimiwa Aden Duale, angalia education background, then uangalie Duale ni nani, kisha utajua kwamba mambo ya elimu ya Aden Duale, my friend, ule bwana amesomea masuala ya kibiashara, taaluma yake.
Competent leader. Iko wapi? Iko wapi? Certificate.
Jamaa huyu hajasomea masuala ya mambo ya mambo ya afya. So itakuwaje mtu ambaye amesomea masuala ya taaluma ya kibiashara anataka kuletwa kama mtu ambaye anasimamia mambo ya afya wa Kenya?
Umekataa.
My friend, then unakuja hapa unasimama, unashindwa kuzungumuza, anataka kusema mko kwa serikali, mumepewa mawaziri. Wewe na mama yako na ndugu yako na baba yako mko kwa serikali ya nani?
Ujinga.
Hiyo ndio nauliza. Wewe na mama yako na baba yako mko kwa serikali ya nani?
Ya nani? Ya nani?
Wakati serikali iliyoko mamlaka haiwezi zungumuza na haiwezi fanya yale ambayo yanafaa kufanyika ndani yako kama mwananchi, kisha wewe pia unakubali kutumika kama chombo ya wanasiasa wa taifa la Kenya. Ndugu zangu, angalia education. Machogu aliletwa kwa sababu alikuwa candidate wa UDA 2022 kule Kisii County. Nilitafuta background ya education ya Machogu. Machogu alisomea masuala ya kisiasa, political science. Sasa akapelekwa akuwa minister wa nini? Wa elimu. Atafanya? So unaona CBC inaanguka.
How?
Kwa sababu wanarudisha mkono kwa wanasiasa waliokataliwa na wananchi. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Ruto anafanya. Then unatarajia matokeo mwanao apite kwenye shule. Huyu waziri ambayo saa hii ya elimu pia alikuwa deputy ya Machogu.
Ni manyasi. Ni vumbi. Usining'ete ng'ete hapa.
Hizo ndio vitu ukizungumza mtu anakuambia oh, hii imefanya, oh, hii imetendeka.
Yako kwa hapa.
Lazima tuzungumuze tatizo la mwananchi Kenya. Na sisi kama wananchi ndio tutakapotoka katika kwenye minyororo ya wao wanasiasa wanasunguka. Mashamba zimeibiwa, hakuna mtu anazungumuza.
Yes.
Hospitali ukienda kuna dawa, but gavana akigonjeka anaenda wapi? India. Gavana akigonjeka unasikia Australia. Gavana akigonjeka Atlanta ndio unasikia kule Italy. Nataka kuambia Mkenya, jambo la fidea na jambo la fitina na jambo la kurumbafu ni jambo kiritimba sana hali ya juu. Enda Homa Bay sahi. Makongeni level 4 hakuna maji. Hospitali ya level 4 Makongeni wanategemea mvua, maji ya mvua. But governor ni PR, governor ni mwanadensi, governor Flower Girl wa ODM, governor anaruka na mwenye ODM. Raila sio governor. So tukisutumu tunasutumu governor wa Homa Bay, sio Raila Odinga. Lazima hao viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi wafanye kazi yao, wawache kuharibu jina ya Mheshimiwa Prime Minister. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, usiporekebisha matendo yako, usiporekebisha tabia yako, my friend, lazima tutakataa jambo lako ambalo unafanya.
Nyumbani, nyumbani.
Level 4 Makongeni kule Homa Bay haiwezi tegemea maji ya mvua,
Yes.
Siko manana nataka kuongea.
na kuna Lake Victoria maji iko. Mambo ya kuunganisha tu pipe kisha maji iletwe, my friend, then governor ndo pigia PR, governor ndo anadanganya.
Msininyime kuongea.
Kwanza tukuje tukaa tukiheshimu magavana. Nataka kusema hivi, mambo ya corruption, nataka kuambia hii inaitwa tume ya ufisadi ama inaitwaje?
Yes. EACC. Tume ya ufisadi.
Nataka kuambia tafadhali, sijui bishop, sijui pastor Oginde, kama unatumika na serikali ya William Ruto kujaribu kupaka Mheshimiwa Babu Owino matope kwa sababu amekataa kuingia broad-based government, we cannot allow Mheshimiwa Oginde.
Yes. Usijaribu. Yes. Hapo.
Hiyo hatuna ruhusu.
Hatuwezi.
Hatuna ruhusu. Nataka kusema hivi, jambo ambalo tunazungumza.
Tunataka kusema hivi, kama EACC hawawezi zungumuza kwa wale wafisadi ambao wameiba, my friend, Babu Owino sio mwizi ya kwanza hapa Kenya.
Hapo.
Yeye ndio number one.
Yes.
Yeye ndio number one kwa constituency yote Kenya as a whole.
Yes.
Sema hivyo usiku tafadhali.
Kwa constituency Babu Owino tuengoja.
Tafadhali, tafadhali usiku.
Si ni babu? Si ulikuwa unapinga yeye.
Tafadhali usiku. Tafadhali usiku. Usifanye tukosane kwa vitu ambayo tena wacha nisungumuze wewe, utasungumuza kwa niaba yako bana.
Ah, kuna mtu alikuwa anapinga babu hapa.
Usiniletee mambo yako my friend.
Ndio sawa. Maliza unipe nimalize. Maliza unipe, mimi naongea dakika 5.
Hata sisi tuko na mdomo ya kukunywa pombe. So tafadhali tuheshimiane na wewe.
Sio pombe, mimi nimekunywa juice.
Tuheshimiane na wewe.
Nimekunywa juice na chai.
Usiku. Waluo rekodi.
Dong waluoro ni.
Anuoni usiku.
Amo kudwana wuo.
Waluo rekodi.
Wabro luoro.
Hebu nyonga, inua hii kiasi space.
Okibipimo yuani ni maini nyaki golwa koko. Kwani wanu onge dhogwa?
Nataka unue, nafungulia.
My friend.
Ah, mimi wuo.
Iwacha kwani watu wako onge dhogwa nyalo wuoyo bwana. Wase mipano afuo ndimi seriously.
Sawa, wuo. Ongea. Aki. Sawa sawa.
Le? Nataka kuambia EACC kama wanataka kushika wale wafisadi, wale waizi, wale wanyang'anyi, wale waporaji, ninawatuma Migori County
Yes. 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 Hapo.
ya kwamba Migori County juzi ilitolewa orodha ya kwamba Mheshimiwa Ochilo Ayacko ametumia 55 million ya kulipa lawyer, mambo ya uongo na ukora.
Songeza hivi simu kiasi.
Hapa Nairobi 2.6 billion Sakaja ametumia kulipa lawyers, ambayo hizo ni upuzi ambayo tuwezi kubali, hizo ni corruption ya hali ya juu. Leo nataka kuambia Babu Owino kwa sababu tafadhali songa. Tafadhali, tafadhali Omosi. Mambo ya corruption wanataka kuweka ati sasa Mheshimiwa Paul Ongili ndio mwizi. Anne Waiguru alituiba NYS 200 million.
Yes, na tunajua. Yes.
Kalamu Waiguru alinunua kalamu moja 20 bob shilingi 8,000.
Yes. Tuko na evidence.
TV ya 30,000 Waiguru akanunua milioni 1.
Pesa ikapatikana kwa pilo.
Sisi wafala. Yes.
Yes.
Pesa ikapatikana kwa pilo.
Yes.
Mabilioni ya pesa chini ya kitanda.
Yes.
Nataka kuambia sawa, nani Omosi tafadhali. Nataka kusema hivi. Mambo ya corruption. Tafadhali Omosi nasonga basi. Unipe time niongee bwana. Mambo ya corruption, mambo ya kupaka Babu Owino tope. Tunajua lengo yenu ya kwamba mnataka Babu Owino abend aingie broad base kama akuji.
Hakuna.
Akuji.
Hakuna.
Babu akuji broad base.
Hakuji. Hakuji.
Babu akuji broad base government.
Hakuji.
Kama mnajaribu kumpaka tope ndio Mheshimiwa Paul Ongili akuje broad base. Martin Ogindo Bishop, tafuta kazi ya kufanya.
Hakuji. Yes.
Mkora.
My friend, okora hiyo sio waende kurebesema kama wanataka kushika watu washike Mandago.
Yes. Hakuji. Yes, Mandago.
Mandago ameibia 1.5 billion pesa ya watoto wa Canada, Australia na Singapore.
Yes. Yes.
Kwani hiyo tunajua? Nasema tena ingine, tunataka kusema hivi, washike Waiguru arudishe pesa ya NUS.
Hata Matiang'i pia ako na corruption nimesikia.
Hapo.
Kwa kama tunataka kumaliza ufisadi.
Hata Matiang'i pia ako na corruption nimesikia.
Ya pili, tunataka EACC watuambie pesa ya Arror na Kimwarer nani alikula,
Iko wapi? Ilienda wapi? Hata hiyo nini ya 104 billion.
ndio warudishe.
Yes.
Wakishamaliza mambo ya Arror na Kimwarer waturudishie sasa, waseme huyu amefungwa, ndio kuja kwa Mheshimiwa Babu Owino.
Yes. Yes.
We cannot tolerate nonsense.
Tolerate nonsense. We cannot.
Yo jinga ya EACC.
Yes.
We shall not tolerate nonsense in future time.
EACC ni wafisadi. EACC ni waizi.
Kwa Babu Owino.
Wa.
Paul Ongili.
My friend,
Wewe ngoja.
nasema hivi, mambo ya corruption ambayo watu ya EACC wanataka kubrag na kubrand Babu Owino ati ni mwizi, tumekataa,
Na utoke. Toka. Kama unaona wewe toka. Juu umekuja na mambo yako, wewe toka.
Kabisa.
Wewe toka na utatoka.
tumekataa.
Kuna siku na
EACC ni waizi, EACC ni wakora, EACC wa
utatoka.
Duale anatumika.